Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji pamoja na msikilizaji wa channel yetu pendwa ya Planta Media, tunakushukuru sana kwa ajili ya kuweza kuendelea kutufuatilia katika makala yetu hii. Tunasema asante sana kwa ajili ya kuendelea kuwa pamoja na sisi Bennett katika tasnia yetu hii ya burudani. Tunasema asante. Tunawapa big up sana wale wote ambao wameweza kutufollow na wanaendelea kulike video zetu mbalimbali hapa Planta Media, na kwa wewe ambao hii ni mara yako ya kwanza kufuatilia Planta Media na kuendelea kusikiliza video hii, tunakukaribisha sana katika familia yetu hii kubwa ya watu wajanja, watu ambao ni wanaotambua nini maana burudani. Hujachelewa, bali unaweza kubonyeza hiyo button nyekundu unayoiona chini ya video hii kwa ajili ya kusubscribe, lakini pia unaweza ukabonyeza kengele hiyo unayoiona hapo chini ya video hii ambayo itakusaidia wewe kupata notifications au kuweza kupata taarifa juu ya zile video mpya ambazo tutakuwa tumeziweka katika mtandao wetu huu wa Planta Media. Tunakukaribisha sana sana sana, kwa maana wewe ni familia yetu. Katika makala yetu hii ya siku ya leo tunakuletea taarifa kuhusu gwiji wa tasnia ya muziki hapa Tanzania pamoja na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, Diamond Platnumz anayejulikana kwa jina lake halisi la Nasib Abdul, ambaye hivi karibuni tumeona kabisa akiwa katika mahusiano ya kimapenzi na DJ ama tuseme mtangazaji au presenter wa redio kutoka Kenya, Tanasha Donna, ambao wamekuwa katika mahusiano kwa kipindi kifupi cha takriban miezi michache tu, kama miezi minne, miezi mitatu, lakini tumeendelea kuona kwamba wawili hawa wamekuwa katika mapenzi mazito ambayo yameweza kupelekea wao kuamua kuingia katika ndoa katika huu mwaka wa 2019. Awali hapo tulisikia kama Diamond amepanga kuoana na binti huyu kutoka Kenya katika mwezi wa pili, siku ya Valentine, ambayo kwa kukumbuka mwaka jana siku hiyo hiyo tarehe 14 mwezi wa pili, Diamond Platnumz almaarufu kama Nasib Abdul aliweza kuachwa na mpenzi wake au mke wake wa zamani Zarina Hassan anayejulikana sana kwa Zari the Boss Lady, ambao waliingia katika mitafaruku mbalimbali hapa na pale na kupelekea wao kuweza kuachana. Lakini gwiji huyu wa muziki aliamua kwamba aingie katika ndoa kwa mara nyingine katika tarehe hiyo hiyo, lakini taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba ameamua kusogeza mbele hii siku yake ya harusi kwa kudai kwamba angetamani sana watu wengi waweze kuhudhuria, kwa maana anaamini kwamba hiyo siku itakuwa ni siku ambayo watu watakuwa katika maeneo mbalimbali pamoja na wapenzi wao au wenza wao wakiweza kuenjoy. Lakini alisema atatamani sana watu wengi kuwawepo katika harusi yake, hivyo ameamua kuisogeza mbele ili hiyo siku apate kuwapa mwanya wale ambao ni ndugu zake wa karibu au wale watu ambao waalika waweze kuwa pamoja na wenzi wao, na yeye ataweza kualika baadaye katika harusi yake ambayo itafanyika hapo baadaye. Na nukuu kwamba amesema, mimi nimeamua kupeleka mbele harusi yangu hii ili niweze kuhakikisha kwamba inahudhuriwa na watu wengi na itahudhuriwa na watu ikiwemo Rick Ross. Mfuatiliaji wetu na mpenzi msikilizaji wa channel hii ya Planta Media, tumeweza kusikia kwamba amesema kwamba Rick Ross atakuwepo katika harusi yake hii. Je, ni kweli? Na nakuomba uendelee kufuatilia katika channel yetu ili uweze kujua kama yote haya yatajiri katika harusi ya gwiji huyo. Gwiji huyo ambaye kwa takribani miaka mingi sasa ameingia katika tasnia ya muziki na ameonekana kufanikiwa kwa kiwango kikubwa, na amekuwa akitoka na watu mbalimbali au wanawake mbalimbali warembo kabisa katika tasnia yake hii ya muziki na filamu kwa Tanzania, amini ya Tanzania kwa ujumla. Kwa wapo wasichana wengi ambao tayari Diamond tunajua kabisa kwamba ameshakuwa pamoja nao, ikiwemo Kim Nana ambaye jina lake halisi ni Lilian Kesi, wakina Jokate Mwegelo ambaye alikuwa ni rafiki wa karibu sana na Wema Sepetu ambaye pia alikuwa ni mpenzi wa gwiji huyu Nasib Abdul, lakini waliweza kuingia katika mahusiano na inasemekana kwamba huyu Diamond Platnumz aliweza kumcheat Wema na Jokate na kusababisha kwamba wawili hawa warembo hawa wawili Wema pamoja na Jokate kutokuwa katika maelewano hadi kipindi hiki cha leo kutokana na mambo hayo yaliyotokea enzi hizo. Pia kuna Upendo Mushi ambaye yeye ni bongo actress, ni mwigizaji wa filamu za hapa Tanzania na ambaye Kwamba kati ya watu ambao hajawahi kufurahia mahusiano nao ni pamoja na Diamond Platnumz, na pia ameweza kumponda katika maeneo mbalimbali waliokuwa katika uhusiano wao huo. Pia yupo Rehema Fabian ambaye yeye ni Miss Swahili 2009, ambao kwa yeye anadai kwamba ni mwanamke wa kwanza kabisa kuweza kutoka na Diamond kabla hata hajaweza kung'ara katika tasnia hii ya muziki. Je, ni kweli? Sidhani kama ni kweli, lakini tuendelee kufuatilia Planta Media ili tuweze kujua ukweli na undani zaidi wa habari hizi. Pia kuna Peniel Mwingilwa ambaye kwa maarufu anajulikana kwa jina la Penny, ambaye ni mtangazaji wa vipindi mbalimbali katika televisheni. Pia kuna mwigizaji Jacqueline Wolper, kuna Hamisa Mobetto ambaye ni mama wa mtoto wa gwiji huyu Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, na inasemekana kwamba kipindi ambacho Zarina Hassan ama Zari ambaye alikuwa ni mke wake alipokuwa yuko South Africa kwenye nyumba ambayo ya kifahari ambayo mwanamuziki huyo aliweza kumnunulia, inasemekana kwamba alikuwa bado anaendelea na mahusiano na huyu Hamisa Mobetto alipokuwa bado yuko Tanzania katika ile nyumba iliyoko maeneo ya kule Madale. Pia tunajua kabisa kwamba huyu Hamisa Mobetto ameweza kuzaa mtoto mmoja wa kiume pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia tunashuka hadi kwa Tunda Sebastian ambaye inasemekana kwamba waliingia katika mahusiano kwa miezi michache na waliamua kuachana. Lakini tukiendelea kabisa kwa undani, tukiendelea kufuatilia swala hili, tunagundua kwamba kwa mwanadada au mwanamama tuseme Zarina Hassan ambaye ni mke, alikuwa mke halali wa ndoa wa Diamond Platnumz na waliweza kuzaa watoto wawili, Tiffah pamoja na mdogo wake wa kiume, lakini inasemekana kwamba waliachana baada ya mama huyu au mwanadada huyu kuona kwamba walikuwa hawaendani na amekuwa akimsamehe mara nyingi sana kutokana na yeye kufanya kama kumdanganya au kumcheat na wanawake wengine. Diamond aliomba sana msamaha, lakini jambo hilo aliweza kufua dafu na ikapelekea wawili hawa kutengana kabisa rasmi tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018. Baada hapo tulisikia kwamba Diamond aliweza kuingia katika mahusiano na Lilian Kessy maarufu kama Kimnana, na binti huyu alionekana sana kushibana na mamake Diamond, kupelekea kwamba mama huyu kuridhia kabisa kwamba mwanae aweze kumchukua huyu kama mke wake ya ndoa baada ya kuachana na Zarina Hassan. Lakini tunaona kwamba Diamond alibadilisha gia angani kwa wanavyosema Waswahili na kuamua kuingia katika mahusiano na mrembo huyu Tanasha Donna kutoka Kenya. Kwa hivi sasa tumeona kwamba kuna hali hii ya wanamuziki wengi wa Kitanzania kuweza kwenda kutafuta wenza wao katika nchi jirani hii ya Kenya. Tumemuona pia Alikiba ambaye ameamua kwenda kuoa kabisa kule Kenya, na pia kuna Ben Pol ambaye sasa hivi yuko katika mahusiano na binti mrembo kabisa kutoka Kenya maarufu kwa jina la Agata, ambaye yeye ni ambassador au tuseme ni balozi wa bia tofauti tofauti katika nchi hiyo. Je, kuna sababu ambayo iko nyuma au inayopelekea kwa mastaa wa muziki wa hapa Tanzania pamoja na filamu kuendelea au kuingia katika mahusiano na watu wa nchi ya pembeni yetu, majirani zetu hawa Kenya? Je, kuna jambo lolote au nini? Endelea kufuatilia Planta Media na utaweza kutambua ukweli wote kuhusu mambo haya. Tukirudi kabisa kwa gwiji wetu huyu Diamond Platnumz ambaye kwa kipindi hiki ameendelea kupata misukosuko mbalimbali hapa Tanzania, sana sana kutokana na inayopelekea yeye kufungiwa nyimbo mbalimbali na pia kufungiwa kuweza kufanya matamasha yake, na aliingia katika msuguano baina yake yeye na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, na huyu inaonekana kwamba alikuwa katika msuguano wa muda mrefu na baraza hili, ndio maana wameamua kwenda kumfungia muziki. Lakini tunaonyesha kabisa kwamba mara ya kwanza Diamond alijaribu kuja juu na kutokutaka kuelewa, lakini baadaye aliamua kujishusha na kuomba msamaha, na kwa sasa hivi tunajua kabisa kwamba bado anajaribu, inasemekana kwamba kuna taarifa kwamba anataka kuendelea kwenda kuhamia nchi ya jirani ya Kenya, akawe mwananchi wa pale halali ili aweze kufanya show zake, maana Baraza la Sanaa la kule Kenya wamemruhusu yeye kufanya shows anavyotaka, kuimba nyimbo zile ambazo anazotaka, as long as atakuwa kwamba ni Mwananchi wa nchi hiyo. Je, Diamond atakubali kwenda kuishi Kenya baada ya mambo haya na pia baada ya kuwa na chanzo cha kumfanya yeye kuishi huko kwa kuwa katika mahusiano haya na binti huyu Tanasha Donna? Endelea kufuatilia Planta Media utajua zaidi. Naendelea kukukumbusha wewe ambaye unafuatilia Planta Media au channel hii, na kukumbusha tena kwa mara nyingine kwa wewe ambao ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea video hizi au kutembelea channel hii, na kusihi sana upate kusubscribe katika hiyo button nyekundu unayoiona hapo chini, na pia ukabonyeze kwenye hiyo kengele unayoiona hapo ambayo itakusaidia wewe kupata notifications au taarifa kuhusu video mpya ambazo zitakuwa zimewekwa hapa hewani. Na kupa big up sana kwa wewe ambaye unaendelea kuwa karibu pamoja na sisi na ambaye unaendelea sana kutufuatilia. Tunashukuru kwa ajili ya kunisikiliza. Nasema asante kwa ajili ya kuendelea kuwa mtazamaji mwema, mfuatiliaji wa Planta Media, na kutakia maisha mema na heri ya mwaka mpya.